Ni kuimwaga damu yake iwe fidia, sisi tutoke kwenye mikono ya shetani. Na ndio maana Biblia inasema sehemu nyingine inasema, mmenunuliwa kwa thamani, mtukuzeni Mungu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sisi si mali tena ya shetani. Sisi si mali tena ya mapepo. Sisi si mali tena ya majitu mengine. Sisi tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Sasa sisi ni mali ya Mungu aliye hai. Sisikia amina, mtumishi wa Bwana. Sema amen. Hilo ni jambo la kwanza. Tumeelewana? Yesu alifanya pale msalabani. Jambo la pili. Jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Yesu aliamua kumnyang'anya shetani